Asante sana Sydney Chazima kwa taarifa hiyo. Na Rais Uhuru Kenyatta sasa amejitokeza kimasomaso kupigia debe tiketi ya Raila Odinga na Martha Karua akisema kwamba wameshahitimu kumrithi. Aidha, Rais Kenyatta amemsuta naibu wake William Ruto kwa madai kwamba serikali ya Jubilee haiwajibikii maslahi ya Wakenya. Rais akisisitiza kwamba Ruto hawezi kuchagua kujihusisha na mema ya Jubilee na kujitenga na mabaya kwa wakati mmoja. Ripota wetu masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi ameandamana na rais katika eneo bunge la Kasarani na hii hapa taarifa yake.
Rais Uhuru Kenyatta sasa anaonekana kujitosa kikamilifu katika siasa za urithi wake, akianzisha kampeni Nairobi na kuwapigia debe Raila Odinga na Martha Karua. Katika ziara yake ya eneo bunge la Kasarani, ambako alifungua zahanati katika maeneo ya Mwiki na Mihango kabla ya kutoa hati miliki kwa wakazi wa Ruai, Rais Kenyatta aliwarai wakazi kusimama na chaguo lake la kumrithi.
Na nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo. Asante sana.
Kwa mujibu wa Rais Kenyatta, usuhuba wake na Raila Odinga umetoa mwafaka mzuri kwa taifa na mazingira ya kufanya kazi. Kwa hivyo, ana imani atakuwa ameliwacha taifa mikononi salama.
Mimi nataka niwahakikishie wenzangu, mimi naona ile barabara ambaye mzee na sasa amekanyanga hapo na mama ambaye hacheki ambaye anaitwa Martha Karua, hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Tuseme ukweli bana, hawa wengine ni wa mdomo na matusi.
Aidha, Rais pia amempigia debe Martha Karua kama chaguo la naibu rais, akisema utendakazi wake umejidhihirisha na atakuwa dawa ya wafisadi.
Mama ambaye hacheki, Martha Karua, na ambaye hatagojea kusikia mambo ya hawa waporaji wakifanya mambo yao huku na huku. Magakorwo makomete thĩinĩ ti taniĩ kũmohera, ũcio ndangĩmohera.
Kadhalika, rais amemtaja naibu wake kama mnafiki anayejitakia makuu.
Badala ya kuja kutusaidia, kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili? Kwa ukweli, bei imepanda juu, hiyo ni ukweli, huwezi ufiche ukweli. Lakini jameni, hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima.
Rais ametilia shaka ahadi za Ruto, akimfananisha na nyoka aliyetumika kuwahadaa Adamu na Eva katika Biblia kwa kutumia maneno matamu.
Tafuta uongozi kwa kuambia wananchi utawafanyia nini. Kama unaona mwenzako hajafanya mema, wachana na yeye, wewe sema yako, wananchi ataamua.
Sisi ni watu wa Azimio, na kuja tarehe 9 mwezi wa 8 tumpigie Raila Amolo Odinga.
Lazima mumpatie rais mbunge wa Azimio hapa, lazima mpatie rais MCA wa Azimio hapa, na lazima pia mumpee rais governor wa Azimio hapa.
Ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru, atafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu.
Kwa Rais Uhuru Kenyatta, juhudi zake za kuendelea kumpigia kampeni Raila Odinga hazitasita, huku akisisitiza serikali itakuwa pema mikononi mwake. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi.